Ad-darsu sadisu, somo la sita. Ra'yuhu al-ghanama wa safaratuhu al-ula ila Shami, kuchunga kwake mbuzi na kondoo na safari yake ya mwanzo kwenda Syria. Kana sallallahu alayhi wasallama fi sigharihi yar'a al-ghanama li ahli Makkah bi ujratin yaishu minha. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika utoto wake anachunga mbuzi na kondoo kwa watu wa Makka kwa malipo ambayo anaishi kupitia hayo. Walamma balagha tasi'ata min umrihi safara ila Shami, alipofikisha umri wa miaka 9 alisafiri kwenda Sham. Maa ammihi Abi Talibi bitijara, pamoja na ammi yake Abi Talibi kwa ajili ya biashara. Walamma qaruba min Busra, na zama alipokaribia sehemu iitwayo Busra, raahu rahibu Bahira, alimuona yeye Pasta Bahira. Fa akhbara ammahu bi annahu sayakunu akhira al-anbiya'i, akampa taarifa ammi yake ya kuwa huyu mtoto atakuwa ni mtume wa mwisho, yaani atakuwa ni wa mwisho katika manabii. Wa talaba minhu an yarji'a bihi, na huyu pasta akamtaka ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam arudi na mtume, khaufan alayhi min aduwin yatarqabuhu, kwa kumuhofia na adui anayemngojea. Waqad istadalla ala nubuwatihi bialamati allati fi kutubi ahli alkitabi, na hakika alitoa dalili juu ya unabii ama utume wake kwa alama zilizomo ndani ya vitabu vya watu wa kitabu. Kana fi sigharihi yara alghanama li ahli Makkata, alikuwa utotoni mwake anachunga mbuzi na kondoo kwa watu wa Makka. Wasafara ila Shami maa ammihi, na alisafiri kuelekea Syria pamoja na ammi yake. Wa huwa bunu tisa au bunu 13, na yeye akiwa mtoto wa umri wa miaka 9 au mtoto wa miaka 13. Waraahu rahibu Bahira, na alimuona yeye Pasta Bahira. Wa arafa fihi alamati nubuwa, na akajua kwa mtoto huyu kuna alama za utume. Na amesema Imamu Dhahabi na wengineo kuwa kisa hiki hakijathibiti.